Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kama unaweza ukavumilia kwa dakika chache, usinyanyuke, ukae tu hapo, tumalizie hapa. Nataka nijumlishe mambo yote ambayo watu wameongea hapa, watumishi wa Mungu mbalimbali. Mimi naitwa Mwalimu Kanuti, Arbogast Kanuti. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Epimack ambao ametangulia hapa. Nilikuwa naongea naye jana, alikuwa Ethiopia jana, amefika usiku na amekuja kwa ajili ya huu mkutano. Kuna mambo tusipo sacrifice tukazania ni mambo yanakuja kirahisi, kuna mambo tutayakosa. Wiki hii ilikuwa ngumu kidogo kwangu. Nilikuwa na huduma nyingine ambayo sio huduma ya madhabahuni, lakini ilikuwa huduma fulani ya kifamilia ambayo ni experience tofauti kidogo ambayo nimekutana naye kwa siku 5 hizi. Kwa hiyo sijapata muda wa utulivu. Mnajuaga huwa natumia projector, sijapata muda wa utulivu kabisa. Jana nikiwa hospitali saa sita usiku hivi, 6:15 hivi, kichwani kuna mstari ulikuwa unagonga gonga na sikupata muda wa utulivu. Lakini nikaamka nikiwa pale kwenye viti vya hospitali nikausoma ule mstari vizuri, na niliamka asubuhi mapema kidogo kufanya meditation ya huo mstari. Kuna mambo ambayo nimeyapata, nataka nishirikishe kwa dakika chache, alafu tutaomba na kuna kitu tutakifanya hapa. Amen. Mada yangu inasema nguvu ya kupata utajiri. Nguvu ya kupata utajiri. Andika tu nguvu ya kupata utajiri. Naomba mstari mmoja uta display huu mmoja tu, alafu mingine haitakuwepo. Kama unaweza ukanisaidia, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 17 na wa 18. Kumbukumbu la Torati mstari wa 17 na wa 18. Nguvu za kupata utajiri. Kama anaweza akau display hapo tukaweza kusoma. Okay. Tutasoma hizo tafsiri mbili hapo, alafu baadaye tutaenda, huyu ni 17, sawa. Tutasoma 17. Naomba kama unaona unisaidie kusoma kwa sauti. Tunaanza na tafsiri ya kwanza ya neno, kuna tafsiri ya kisasa na kuna maneno machache yametofautiana kidogo tu. Kidogo tu. Naomba tuanze mstari wa kwanza pale juu. 1 2 3 twende. Hiyo hapo BHN inasema hem, turudie hiyo BHN, turudie 1 2 3 kwa nguvu kidogo. Mwisho ni hapa. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri. Natafuta mstari wa 18. Soma 18, twende 18. 18. Twende 1 2 3 kwa nguvu, kanisa zima, watu wote. Lakini kumbukeni Bwana Mungu wenu ndiye huwapa uwezo wa kupata utajiri, na hivyo kulithibitisha agano lake ambalo aliwaapia baba zenu kama ilivyo leo. Amesema, lakini kumbukeni Bwana Mungu wenu ndiye awapae nini? Huwapa uwezo wa kupata utajiri. Uwezo wa kupata utajiri. BHN inasema kumbukeni kwamba Mwenyezi Mungu Mungu wenu ndiye awapae uwezo wa kupata utajiri. Anafanya hivyo ili kuimarisha agano alilolifanya na baba zenu mpaka leo. Imefanana kidogo na ile ya juu, lakini title yangu inatokea kwenye translation hii hapa ya chini. Bali 1 2 3 kwa anayeona, Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri, ili alifanye agano lake alilowaapia baba zenu mpaka leo. Kwa hiyo tafsiri ya Kiingereza imekuwa bahati mbaya hawana, lakini ukiangalia hili neno akupae nguvu za kupata utajiri, au pale amesema uwezo wa kupata utajiri, tafsiri moja ya Kiingereza inaitwa NIV, New International Version, inasema he gives us the ability to produce wealth. Ability to produce wealth. Tafsiri nyingine ya NLT, New Life Translation, inasema power to be successful. Anatupa power to be successful. Mungu anaweza akatupa nguvu za kutusaidia kuwa successful. Na tafsiri nyingine anasema power to make wealth, nguvu za kutajirisha. Mungu anaweza akatupa nguvu za kufanyeje? Za kutupa utajiri. Ndio nataka nijumlishe masomo yote yaliyoongewa hapa. Ni kweli tunahitaji maarifa, na wanayejua swala la fedha linahitaji maarifa, sio upako tu, yanahitajika maarifa, na ni elimu ambayo asilimia kubwa ya watu hawana. Wameongea mambo ya M-Pesa hapa, UTT AMIS. Ukiuliza watu mambo ya hisa, ungeuliza percentage ya watu wanayejua hapa ni wachache, inaweza isizidi hata asilimia 2. Ukiongelea maswala kwa mfano ya DSE, hiyo Dar es Salaam Stock Exchange, ni wangapi wako DSE hapa? Unaweza ukapata asilimia 1 au usipate. Hamna maarifa. Sasa kupata elimu kama hizi ambao viongozi wetu wametuandalia ni jambo kubwa sana, ni zaidi ya kuombewa upako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema anatupa nguvu za kupata utajiri au uwezo wa kupata utajiri, ability to produce wealth, power to make wealth. Sasa ukiliangalia hilo neno utaona mambo kama manne hivi. Kuna neno nguvu. Sema nguvu. Kani, wote tulioko hapa sema nguvu. Alafu kuna neno amesema uwezo. Uwezo ndio ile iliyosemwa ability. Ability ni uwezo anaopewa mtu na Mungu kuweza kufanya mambo ambayo peke yake asingeweza kufanya. Hiyo inaitwa uwezo au ability. Uwezo, ability ni uwezo ambaye Mungu anampa mtu kufanya mambo ambaye peke yake asingeweza kufanya. Na hicho ndicho ambacho tunataka tukiombe leo tunapomaliza hapa. Mungu aachie ability juu ya watu, uwezo wa kufanya mambo ambayo kwa nguvu zao wenyewe wasingeweza kufanya. Mungu awape ability, hao watu wapokee uwezo wa kufanya mambo ambayo wasingeweza. Anasema mimi naweza kuwapa ability, uwezo. Hilo neno hapo pia linaelezea uwezo wa kutenda, capacity. Mungu anamtafuta mtu, anampa capacity, uwezo wa kufanya mambo ambayo wengine hawawezi kufanya. Capacity, uwezo. Ninaomba huo uwezo kabla tujaondoka hapa ushuke kwa mtu mmoja humu ndani, uwezo wa kufanya, capacity. Capacity. Haujasoma kweli, haujaenda chuo kikuu, Haujatoka familia za matajiri, hauna ujuzi, lakini acha akupe capacity, uwezo wa kuwa tajiri. Hilo neno alilosema nguvu za kupata utajiri pia ni nguvu ya kufanya kazi. Nguvu ya kufanya kazi. Mungu kwenye hii karismatiki mpya hii ainue vijana, awape uwezo wa kufanya kazi, uwezo wa kufanya kazi. Kazi sio laana, kazi sio laana. Hilo neno nguvu ya kupata utajiri pia anaongelea uwezo wa kuzalisha au uwezo wa kufanikisha jambo. Uwezo wa kufanikisha jambo, uwezo wa kuzalisha au uwezo wa kufanikisha jambo. Kuna jambo ambalo unalo. Umesikia Victor Mwambene amesema hapa, umesikia Kevi Kibenja amesema hapa, una jambo fulani. Acha Mungu akupe uwezo wa kulifanya hilo jambo, akupe uwezo. Strength, power, efficiency aachilie katikati yetu. Kutokana na yale ambayo anakwenda kuyafanya mbele, hakuna namna. Lazima atawaempower hawa watu leo, lazima atawapaka mafuta hawa watu ili waweze kwenda kufanya. Kwa hiyo ule mstari ambao tumeusema, tunaweza tukasema kwamba Mungu ndiye akupae uwezo, ndiye akupae nguvu, ndiye akupae power, ndio hiyo hiyo ability ya kuweza kuzalisha utajiri. Mungu anaweza kukupa nguvu ya kuweza kuzalisha utajiri, anaweza. Na ukisoma vizuri pale amesema mimi ndimi Mungu nikupae nguvu za kupata nini? Kwa nini Mungu alisema nguvu? Hajasema utajiri. Hajasema mimi ni Mungu nikupae utajiri. Amesema mimi ni Mungu nikupae nguvu. Sema tena nguvu. Kwa nini amesema mimi ni Mungu nikupae nguvu za kupata utajiri? Hajasema mimi ni Mungu nikupae utajiri. Sababu ni moja tu. Mungu hakupi tu pesa, anakupa uwezo wa kuzalisha pesa. Hakupi tu pesa, anakupa nguvu ambazo zitatumika kuzalisha pesa. Angekupa pesa tu, pesa ikipotea unaweza ukafilisika, lakini kama una nguvu za kupata utajiri, hata pesa ziondoke, nguvu bado zipo, utaendelea kuwa na utajiri. Ndugu zangu, utajiri sio zawadi ya kwanza ambayo Mungu anaweza kumpa mwanadamu. Zawadi ya kwanza ambayo Mungu anaweza kumpa mtu ni nguvu za kupata utajiri. Nguvu za kupata utajiri. Ukipewa nguvu za kupata utajiri, nimesema hata kama utafilisika, utaweza kuinuka tena, sababu hizo nguvu unazo. Ndio maana unaona kuna watu wanaweza wakafilisika, wakapoteza mitaji, hali yao wakarudi chini kabisa, lakini kwa sababu hawakupoteza nguvu, walipoteza tu pesa, watafute baada ya muda wanainuka tena. Na hicho ndicho ambacho tunataka tuombe hapa, ndicho ambacho tunataka tuombe. Ability to produce wealth, uwezo na nguvu za kupata utajiri. Sasa kuna mistari kule chini ameisema ili alitimize agano lake. Hiyo nitaliongelea kama nitapata muda kidogo. Uwezo wa kuzalisha utajiri. Kama nilivyosema, uwezo, ongeza kidogo. Kama nilivyosema, uwezo ni nguvu. Uwezo hapa hatuongelei nguvu za kimwili tu.
Haongelei nguvu za kimwili. Kuna mambo ambayo anaongelea hapa ambayo ndio hao watumishi wameongelea hapa muda wote. Uwezo au ability nimesema ni uwezo ambao Mungu anampa mtu kufanya jambo ambalo peke yake asingeweza. Ni uwezo ambao Mungu anaachilia kwa watu kuweza kubadilisha rasilimali walizonazo kuwa matokeo yatakayoonekana na kushikika. Rasilimali zilizopo anampa mtu uwezo wa kuzibadilisha. Sijui kama wewe inakuumiza, tuko hapa tunasali miaka na miaka, hakuna chochote ambacho yani uwezo, tukiongelea nguvu tunaongelea labda nguvu za kuanguka na kusimama, nguvu za kuinua, za kusimama. Yani kuna kitu, kuna uwezo ambao walipewa wenzetu akina Daudi, ambao walipewa wenzetu akina Esther, ambao walipewa wenzetu akina Yusufu, wa kuweza kutatua, kubadilisha rasilimali, kugeuza rasilimali ziwe za thamani na ziweze kuwatoa kwenye umaskini. Huo uwezo ndio Mungu anawaachilia kwenye hizi nyakati za mwisho kwa watu wake walioko hapa. Kwa hiyo kwa mtizamo wa kibibilia, ability sio nguvu za kimwili pekee, ni mchanganyiko wa mambo. Anaposema uwezo ni mchanganyiko wa mambo kama matano hivi au sita. Jambo la kwanza, uwezo ni hekima ambayo Mungu anaachia kwa mtu. Hekima, kujua nini cha kufanya. Hekima ni uwezo wa kufanya maamuzi sahihi. Hiyo ni uwezo ambao unaweza ukakupa utajiri. Hekima, hekima, uwezo wa kujua nini nikifanya. Ndio alikuwa anasema hapa, nifungue biashara gani na niuze kwa wakati gani. Hebu Mungu hapa, wale wanaohitaji hii hekima wapewe ability dakika chache zijazo, uwezo, hekima hii ishuke juu yao. Uwezo inaweza ikawa maarifa. Maarifa ni uwezo, ni power. Knowledge is power. Kujua jinsi ya kufanya hicho unachokifanya inahitaji maarifa. Maarifa ni taarifa sahihi. Maarifa ni elimu. Maarifa ni ujuzi unaopatikana kwa kujifunza au kwa kufundishwa. Kwa hiyo maarifa ni uweza. Mungu pia aachilie maarifa juu ya watu hapa, waweze kuvumbua mambo, waweze kutatua matatizo. Maarifa, ability, huu uwezo anayeongelea pia ni ufahamu, understanding ni nguvu ambayo Mungu anaweza akaitoa, kuelewa kwa nini hiki kitu kinafanya kazi, kwa nini hichi kinafanya hivi. Hiyo understanding ni nguvu. Nguvu ya kupata utajiri inaweza ikawa ufahamu, kuelewa hichi kitu kinafanyaje kazi. Hiyo ni understanding, huo ni ufahamu, na hiyo ni nguvu inaweza ikakupa utajiri. Ndugu zangu, Mungu ndiyo muumbaji. Sisi kama watoto wake, sisi kama watoto wake tunaweza kuwa na ufahamu, na inatakiwa tuwe na ufahamu wa kimungu. Na mimi naamini Yesu atarudi kabla hajaachia hiyo neema, na anaanza kuiachia hapa hapa, anaanza kuiachia leo kwenye ufahamu, uelewe nini cha kufanya. Jambo lingine, nguvu, atupae nguvu za kupata utajiri. Ile nguvu ni ubunifu, creativity, kuona fursa ambazo wengine hawazioni. Katuelezea hapa Kibenje. Nimesema Mungu ndiye muumbaji. Sisi kama watoto wake pia tunaweza Na tunatakiwa, na hata leo tunatakiwa tupewe uwezo wa kubuni mambo. Ubunifu unabadilisha matatizo kuwa fursa. Matatizo yanakuwa fursa. Unahitaji ubunifu, na Mungu leo atupe, aachie vijana hapa ambao watakuwa wabunifu wakubwa wa kutatua mambo. Kuna kipindi nawaambia ukweli, nilitamani niondoke hata nchini, niende hata Japani, nikafungiwe hata mwezi. Hamna kitu najisikia vibaya kama utakufa, utatajwa tu uliishi, ukala, ukaoa, ukafa. Hamna chochote umevumbua, hakuna chochote contribution yoyote tumeleta. No, hebu kataa hiyo hali, kataa kabisa hiyo hali. Hapana, Mungu aweke ubunifu ndani yako. Haiwezekani simu ni wao wanafanya, sijui teknolojia zote ni wao wanafanya. Jamani, sisi tumeletwa hapa duniani kuangalia tu magorofa na kuangalia hizi taa nzuri nzuri. Ni kweli Mungu ametuleta hapa duniani kwa sababu hiyo? No, there is more than that. Kuna zaidi ya hivyo. Na leo usikubali kutoka hapa kabla Mungu hajaachilia hilo jambo ndani yako. Lazima aachie ubunifu. Nguvu za kupata utajiri sio upako wa kuanguka, ni haya mambo ninayokuambia. Haya mambo ndio yanatutofautisha. Ukiwa na upako wa kunena na kuruka, hauna maarifa, hauna ufahamu, hauna ubunifu, utalala njaa. Utalala njaa. Nguvu ni ustadi, skills. Niliandika somo Jumapili kwenye social media, kaliangalie. Ustadi alipewa Daudi, ustadi wa kupiga kinanda, kinanda kile. Ule ndio ulimpeleka ikulu pia. Ustadi sio bla bla bla, unagusa kitu ukielewi. Ustadi inaitwa Kiingereza skills. Una skills gani? So unajua kuna watu wanaomba vizuri lakini wakipewa kazi kufanya hawezi kudeliver. Si nadhani mnafahamu? Yes, hana skills. Uwezo wa kutekeleza jambo kwa ubora. Alafu nguvu za kupata utajiri pia ni neema na kibali cha Mungu. Grace and favor. Grace and favor. Unahitaji hii kama mfanyabiashara, kama mtu. Unahitaji nguvu ya kupata utajiri ambao ni grace, neema iwe juu yako. Hiki ndicho kitakachokufanya matokeo ya mtu yazidi uwezo wake wa kawaida. Kuna kitu kinaitwa grace, kuna hiki kitu kinaitwa favor. Unaweza kuwa na elimu na skill, lakini bila kibali unaweza ukafa maskini. Unahitaji kibali pia kwenye biashara, hiyo ni nguvu ya kupata utajiri. Unahitaji kibali pia kwenye huduma, hiyo ni nguvu ya kupata utajiri. Unaweza ukawa na sifa zote ambazo zimefundishwa hapa, kama huna favor. Favor ni nini? Unafanya hata watu wanashangaa, mbona mimi naweza kuhubiri kuliko yeye lakini sijaenda. Sasa yule amepewa tu favor, si kwamba ana uwezo mkubwa zaidi yako, ni favor tu. Mbona huyu anauza hapa, wateja wanakuja wengi kuliko mimi, kwa sababu ya kitu kinaitwa grace. Acha kije juu ya wafanyabiashara hapa, kwa jina la Yesu, pokea grace. Hiyo pia inatutofautisha. Mnauza vitu vile vile, kwa nini aje akununue kwako? Kuna kitu kinaitwa grace, kuna kitu kinaitwa favor. Na jioni ya leo kinakwenda kumiminika kwa watu hapa. Mungu atawasaidia. Wamejitoa, wamekuja mahali hapa, wamejitoa kwa ajili ya kazi zao. Haijalishi umeweka biashara gani, sehemu gani, kuna kitu kinaitwa favor. Mungu anaweza akawaleta wateja, akawadirect moja kwa moja mpaka kwenye duka lako, moja kwa moja mpaka kwenye duka lako. Hiyo inaitwa favor. Hiyo ni nguvu ya kupata utajiri. Hebu acha ishuke kwa watu wawili watatu hapa. Hebu pokea, pokea, pokea. Grace, neema, favor. Biblia inasema Esther akapata kibali mbele ya mfalme. Hebu na wewe upate kibali mbele ya wafanyabiashara pale Kariakoo. Acha na wewe upate kibali juu ya bidhaa yako, juu ya Tanzania. Acha na wewe kampuni yako ipate kibali. Pokea kibali cha biashara kwa jina la Yesu Kristo. Watashangaa, mbona Tunauza bidhaa hiyo hiyo. Wao Watanzania umepata uchawi. Ni kweli umepata uchawi wa favor kutoka mbinguni. Acha ishuke tena. Pokea kibali kwa jina la Yesu Kristo. Favor hiyo ni nguvu ya kupata utajiri. Nguvu ya kupata utajiri. Wakitafutwa watu, jina lako linatafutwa. Zikitafutwa kampuni za kuchukua hiyo tenda, inaitwa ya kwako. Aya, sijui kama watu wanaelewa mahali hapa. Mungu ainue hawa watu. Pokea favor ya biashara kwa jina la Yesu. Kuna mambo hatutatumia nguvu sana kuanzia sasa na kuendelea. Kaanzisha hilo jambo uone. Mimi nimewaambia, nimekucha mwaka jana nilimsomea dada moja, najua yuko hapa. Alisikia tu neno, akaenda akatafuta duka Kariakoo, akaenda kutafuta visa, akaenda China kwa mara ya kwanza. Nimetembelea maduka yake mawili. Hajui Kiingereza lakini amekaa kwenye gari na mtu anaongea Kiingereza. Hivi hayo mambo yamepita ya elimu, yamepita ya ujuzi. Kuna favor pia itakuja juu yako. Pokea favor kwa sema favor hiyo pia ni nguvu. Hiki ndicho kitakachokupa matokeo ambayo mambo mengine anaweza akashindwa. Mimi nimefungua kampuni yangu ya mambo ya corporate training. Of course imeanza rasmi mwaka huu. Ukiangalia kwenye mitandao utaona Jumapili iliyopita ilikuwa ofisi ya mkuu wa mkoa, wafanyakazi wote wa mkoa wa Mwanza, na mkuu wa mkoa yuko pale, rasi yuko pale, dasi yuko pale, na train wafanyakazi. Sio hiyo sio akili ya kibinadamu, sio kazanie huu ni uwezo wa Kanuti, ni kitu kinaitwa favor, inaitwa grace. Ukianza kutafuta CV itakataa, haipo hiyo CV. Kilichokifanya ni kuweka neno la Mungu kwenye matendo, mengine yanafuata. Mengine yanafuata. Amenifuataje? Mtu kaniona Facebook. Wana majina yao ya watu wakubwa wanaotoa training wanawajua. Yule mmoja akasema Kanuti simjui, lakini nawaletea mtu ambaye atawasaidia. Nilienda mwezi wa 5, mliona nilienda, nimeenda na juzi. Hiyo inaitwa favor. Hiyo inaitwa favor. Na inakuja wakati tayari una skill, umejiandaa. Umejiandaa. Kwa wale ambao mlishajiandaa miaka mingi, miaka mingi, sasa majira yamefika ya Mungu kuanza kufanya mambo na kuyathibitisha. Kama mnadhania tunatania, utaona watakapoibuka hapa mamilionea na mabilionea katikati yetu. Hapa mmekaa hivi, ni gharama kubwa sana imetumika hapa. Kukaa hapa, hizo hela hata hazitoshi. Tukichanga watu hiyo, ukichanga watu 1000 kwa 20,000 ni milioni 20. Hata hela ukumbi haijafika. Lakini miaka michache ijayo ni mtu mmoja tu atagharamia hizi gharama za wote kukaa hapa, mtu mmoja. Na hata wakati naomba Epmark anaomba pale, machozi yalikuwa yananitoka. Nguvu za Mungu zilishanifunika nikiwa pale. Niliona kuna watu leo wanaweka agano leo la kuacha na watatoa hela ambayo hawajaitoa leo hapa. Wataanza kwa sababu kuna mahali wanaenda, watakuja watatoa hela hapa. Wala hatuna ratiba kutoa hela za watu, lakini kuna watu Mungu ameshawasemesha wakiwa wamekaa hapa, kwa sababu ndio wanaaga umaskini wao na waokoo wao na wakizazi wao. Wako wapi hao watu niweze kuwaona? Ay, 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 ay. Hey! Umeahidi wewe Bwana huniachi. Hadi mwisho wa dahari ulisema
Hadi mwisho wa dahari ulisema huniachi.
hey. Wewe ni Mungu uliyemwamini
Wewe ni Mungu uliyemwamini siku zote.
mimi nimeiweka imani ya kwako Bwana.
Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana.
Ability, sema uwezo. Sema uwezo. Kwa hiyo uwezo ni hekima. Uwezo ni maarifa. Uwezo ni nini? Ufahamu, understanding.
Uwezo ni ubunifu, creativity. Uwezo ni neema au kibali ambacho Mungu anakiachia kwa watu. Hawana sifa ambazo wanadhania wanazo, lakini Mungu ameamua kuwachagua. Biblia inasema Yusufu akapata kibali mbele ya mkuu wa gereza. Natamani jina la mtu liwekwe pale, Kanuti akapata kibali juu ya Tanzania. Ay, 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 ay. Hey! Mfanyabiashara mmoja akapata kibali pale Kariakoo. Muuza duka mmoja akapata kibali pale Manzese. Mkulima mmoja akapata kibali pale Mbeya. Pokea kibali kwa jina la Yesu Kristo. Kibali kitakufanya ufanye mambo kirahisi. Mambo kirahisi. Mambo ambayo wenzako walitumia miaka 10 utafanya ndani ya miezi 6 iliyobaki. Na amenielewa huyo mtu. Mambo ambayo yalishindikana miaka 10 ndani ya miezi hii iliyobaki utakwenda kufanya. Wakikwambia imewezekanaje, hata mimi sijui. Ninachojua nilienda kwenye kongamano la elimu ya fedha, nikakamata maneno yaliyokuwa yanafundishwa pale, nikakamata na unabii. Hali imebadilika, mambo yamebadilika, biashara imepanuka. Sijui kama naongea na mtu mmoja mahali hapa. Yuko wapi huyo mtu? Angempigia Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Mungu anatoa ability, ndugu zangu. Mungu anatoa ability. Mungu anatoa ability. Na tumetoka sasa hivi kwenye theory wa charismatic, tunaenda kwenye practical. Tunaenda kwenye practical. Nimerudia kuambia pale mapema kwamba Mungu hatoi fedha kutoka mbinguni. Mara nyingi anatoa uwezo wa kuzalisha, anaweka ndani ya mtu. Usitegemee umetoka hapa utaenda nyumbani utakuta fedha zimemwagika ndani, utakuta. Atakupa uwezo, maarifa, understanding, creativity, ubunifu, anakupa hayo. Hayo ndiyo uwezo wa Mungu. Pesa hata utazikuta chumbani. Tatizo anatupa uwezo, bado tumekaa tunajiona hatuna uwezo. Nimefundisha hili somo muda mrefu, umeelewa habari ya wakoma wanne. Mtumishi wa Mungu alipotoa unabii, kesho majira kama haya unga utauzwa kwa shekeli. Maana yake ule uwezo tayari ulikuwa umetanda juu ya eneo. Walikuwa wanatafutwa watu ambao watapiga hatua. Angepiga hatua kiwete, angeenda kupata. Wakapiga hatua wakoma. Walipopiga hatua, Mungu akawasikizisha kishindo cha jeshi la Washami, wakaanza kukimbia. Wanawakimbia nani? Watu ambao kuna nguvu ya uwezesho imeshashuka. Na waambia ukweli, nguvu ya uwezesho iko juu ya wakarismatiki wote kufanikiwa kiuchumi, iko juu yao.